Kwa hiyo ama alhadith, ama hadithi hii, fahuwa min alahadithi almusalsala, hadithi hii ni katika zile hadithi za almusalsala, bihadhihi alkalimati allatifati alkarima, kwa neno hili la upole ambalo ni la ukarimu kabisa. Hadithi musalsal ni kama wanavyosema wanazuoni, ni ile hadithi ambayo imepokelewa kwa neno au wasfu ambao kila mpokezi ameutaja wasfu ule, sawa eh? Kwa mfano katika hadithi hii imekuja kwamba katika riwaya nyingine kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi wa qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkamata mkono wake na akasema kumwambia yeye, ya Muadh, ewe Muadh, wallahi inni la uhibbuk, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi ninakupenda. Wallahi inni la uhibbuk, tena akairejea, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi ninakupenda. Faqala, kisha akasema, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh ya kwamba usiache kusema maneno haya baada ya sala. Kwa hiyo hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Ubaidillah bin Umar bin Maisara ambaye amesema hadathana Abdullah bin Yazid al-Muqri, na yeye amesema hadathana Haywa bin Shuraih qala, akasema sami'tu Uqba bin Muslim yaqul. Huo ndo ukamilifu wa hiyo isnadi yake, kwa sababu vitabu kama hivi Bulughul Maram, Riyadhus Salihin, Arbaina Nawawiya ni vitabu vya ufupi ambavyo havitajwi ile silsila kwa urefu wake mpaka kwa yule aliyepokea, sawa. Lakini ukienda katika kitabu chenyewe, kwa mfano hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad, Abu Daud, Nasai, sanad qawi. Kwa mfano ukienda huko katika Musnadul Imam Ahmad au Sunan Abi Daud au Sunan Nasai, ndio unaikutia ile kwamba hadathana fulani, ametusimulia fulani fulani fulani, mpaka ikafika kwake huyo aliyepokea hiyo hadithi ambaye ni Ahmad au Abu Daud na kadhalika. Kwa hiyo mtiririko wa hadithi hii ndo kama huu tuliousema, sawa eh? Kwa hiyo bwana Uqba bin Muslim akasema hadathani Abu Abdirrahman Al-Habli, ameisimulia huyo bwana Abu Abdirrahman Al-Habli, na yeye amepokea kutoka kwa As-Sanabihi. As-Sanabihi pia amepokea. Huyo As-Sanabihi ni tabi'i, huyo mwanafunzi wa Muadh, yeye ndo alopokea kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, sawa. Sasa hii wa ausa bidhalika Muadh As-Sanabihi, yani Sayyidina Muadh amemuhusia huyu mwanafunzi wake tabi'i ambaye anaitwa bwana As-Sanabihi au As-Sanabuhi. Na huyu bwana As-Sanabuhi amemuhusia aliyemfundisha tabi'i tabi'i, mwanafunzi wake Abu Abdirrahman Al-Habli, sawa. Kwa hiyo huo mtiririko ameanza kuhusia Mtume sallam, Sayyidina Muadh, na yeye akamuhusia aliyemsimulia, na yule aliyesimuliwa pia akamuhusia. Ndio hiyo inaitwa ni hadith musalsal, hadithi ya mtiririko au ya mnyororo, silsila kwa maana ni mnyororo ule, sawa eh? Kwa hiyo hadithi musalsal, hadithi ambayo imetiririshwa ule upokezi wake. Tayib, na hiyo ni katika hadithi zinazoonesha kwamba uthubutu wa wale wapokezi wake, kwamba ule wasfu alioutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana huo umepatikana kwa hawa wapokezi wote hawa mpaka ikafika kwa yule aliyepokea katika kitabu chake. Tayib. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba inni uhibbukum, mimi nakupendeni, sawa eh? Na nakuhusieni kwamba kila baada ya sala musiache kuisema au kuiomba dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Walhadithu fihi at-ta'kid, hadithi hii kuna msisitizo ndani yake, ala al-ityani bihadhihi ad-da'awat al-karimat, katika kuziomba dua hizi tukufu, Bima jaa fihinna minan nahi an tarkihinna, kwa sababu kumekuja ndani yake katazo la kuziacha dua hizi. Mtume sallam amekataza, la tad'anna, usiache. Kwa hiyo ndo tunasisitizwa kwamba tuziombe. Mimma qad yuhmalu ala alqawli bilwujub, huenda ikachukuliwa kwamba ni kama lazima vile kuifanya. Ukiangalia huo uzito wake kwamba Mtume sallam anakuambia usiache kuomba dua hii. Kwa hiyo hiyo inamaanisha hii ni kama wajibu, ingawa kwamba haijafikia huko, lakini ina maana kama ni wajib, ni lazima. Sawa eh? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah kwamba alhasil kilichopo ni kwamba annahu yustahabbu lilabdi idha faragha min salatihi, kwamba inasuniwa kwa mja atapomaliza sala yake, wastaghfara Allah wa dhakarahu, na akamuomba msamaha Allah jalla jalaluhu, akamtaja, wahallalahu, na akamhalil, kwa maana akasema la ilaha illa Allah, wasabbahahu, na akamsabbih, akamtakasa kwa kusema subhanallah, wahamidahu, na akamshukuru kwa kusema alhamdulillah, wakabbarahu, na akamtukuza kwa kusema Allahu akbar, bil adhkari almashru'ati aqiba as-salah, kwa kuleta zile adhkari zilizowekwa katika sheria mwisho wa kila sala. Kwa hiyo mtu kama huyu inasuniwa an yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani ukishamaliza zile adhkar msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Sawa eh? Tayib. Wayad'u bima shaa, baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utaomba dua unayoitaka. Sawa, utaomba dua unayoitaka, na uchache ni ile kusema alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urefu wake ni kusoma ile as-salat al-ibrahimiyya, sala ya Kiibrahimu ambayo ndiyo tunayoisoma hii ndani ya tashahud kwa urefu wake. Sawa eh? Fa inna ad-du'a aqiba hadhihi al-ibada, kwani hakika dua mwisho wa ibada hii ahra al-awqati bil ijaba. Hizo ni katika nyakati muhimu sana za kujibiwa dua hapo baada ya hizo adhkar, baada ya kumsalia Mtume sallam, hizo ni katika nyakati muhimu sana za kukubaliwa dua. La siyama ba'da dhikri llahi wa hamdihi, hasa hasa baada ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru, wathanai alayhi, na kumsifu, wassalati ala rasulihi, na baada ya kumsalia mtume wake. Wa huwa ablaghu alasbabi lijalbi almanafi'i wa daf'i almadar, kwani hiyo ni sababu zilizokwenda mbali, ni sababu iliyokwenda mbali, ni sababu kubwa sana ya mtu kupatiwa manufaa anayoyataka na kuondoshewa madhara yanayomdhuru. Hiyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu kubwa ya kuondoshewa matatizo na kupata yale unayoyataraji. Wa yustahabu ikhfa'u dua, na inasuniwa pia kuificha ile dua, dua zako zifiche. Fa fi ikhfaihi fawaidun minha, katika kuficha kwake dua kuna faida. Miongoni mwa hizo al-ikhlasu lillahi ta'ala, ni ile kuwa na ikhlasi kabisa kwa Allah jalla jalaluhu, walbu'di anir riya, na kujiweka mbali na riya. Ikiwa umekaa mwenyewe unalia unamlilia Mola wako peke yako, basi ria itakuwa iko mbali na wewe. Lakini ikiwa unaomba dua unalilia na watu wapo, baadaye inaweza ikakupitikia, wataniona wale kama mimi mcha Mungu, inaweza ikakupitikia hiyo. Sawa. Kwa hiyo ikiwa unaweza kuficha mambo kama haya ni bora zaidi. Tayari eh? Wa hudhuru alqalb, katika faida nyingine ni ile kuhudhuria kwa moyo, kwa sababu huna kitu chingine cha kukushughulisha. Sheitani anakuwa hana njia tena ya kukuletea zile riaa na suma na nini. Wewe lengo lako ni kwamba mimi namuomba Mola wangu, uko peke yako huko, sawa eh?
Kwa hiyo moyo wako utakuwa unahudhuria kuhusiana na kile unachokiomba, ni nini unachokiomba. Wa khushu'uhu inda munajati llahi ta'ala, na unyenyekevu wake wakati wa kunong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa na unyenyekevu, unakijua nini unachokiomba na kukisema. Pia walbu'di anil alqawati'i walmushawishat, pia katika kuomba dua kwa siri unakuwa uko mbali kutokana na mambo yenye kukukatia yale mawasiliano yako na mambo yenye kukushawishi shawishi. Maana wakati mwingine utakuwa umeomba dua hivi, unaomba dua, mtu anakuona unaomba dua, anakuja anakusalimia, salamu alaikum sheikh. Sawa, hiyo haitakiwi. Unamuona mtu analeta dhikri, kashughulika, anaomba dua, muachie. Sawa, yeye yuko mbali zaidi kuliko hata wewe unavyotaka msalimiane. Mwachie, atapomaliza tena mtasalimiana. Katika sehemu ambazo mtu hutakiwi msalimie ni hizo. Mtu anaomba dua, analeta dhikri, anasoma Qur'ani, sawa, ameshughulika na mambo mengine ambapo unahisi hata ukimsalimia si rahisi kukuitikia. Kwa hiyo bora umwache. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lakini sasa ndo watu wengine hawajui, ukiomba mbele za watu hivyo ndo watu watakuja, shekhe salamu alaikum, shekhe kadha. Kwa hiyo itakuwa hata ule utulivu unaukosa. Pengine mwenyewe ulikuwa una khushui nzuri pale, kashakukatishia tena, ile khushui inakuwa hairudi kama ile tena tayari. Hizo ni katika faida za kuficha mambo ya ibada, hasa dua. Wa ghairi dhalika mimma tajlibuhu sirriyatu ma'a Allahi ta'ala, na mingi mengineyo katika yale mambo yanayoletwa na usiri, kufanya siri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna faida nyingi za kufanya ibada kwa siri. Waja wema walikuwa wakificha ibada zao kuliko wanavyoficha maovu yao, kama wanavyosema maulama. Sisi si tunaficha maovu yetu, hatutaki mtu aone. Basi waja wema walikuwa wanaficha zaidi hayo mema yao kuliko wanavyokuwa na pupa ya kuficha mabaya yao, kwa sababu wanajua sheitani ana njama nyingi za kumvuta mtu na kumuingiza katika masuala ya shirki. Kwa hiyo falisraru bidhikri waduai wassalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam huwa alafdalu. Kwa hiyo kufanya siri dhikri na dua na kumsalia Mtume sallam ndio bora zaidi, illa liaridhin rajihin, isipokuwa kwa sababu ambayo itakuwa na nguvu zaidi. Sawa eh? Isipokuwa kwa sababu ambayo itakuwa ina nguvu zaidi, hapo tena utadhihirisha. Sawa, kama vile sadaka, kuficha ni bora zaidi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, ikiwa mtadhihirisha sadaqat basi ni jambo zuri hilo, lakini ikiwa mtaficha hizo sadaka na mkawapa mafakiri basi hiyo ni bora zaidi. Tayari. Kwa hiyo kuficha ni bora, lakini ikiwa pengine unataka kushajiisha watu watoe, kwa hiyo utatoa watu waone wapate kushajiika, kuna sababu pale tayari, wahakadha. Kwa hiyo miongoni mwa sababu hizo za kuweza kudhihirisha hizo dhikri na dua, kama ilivyotajwa na al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha Al-Umm, anasema kama ilivyokuja katika Al-Umm kwamba wakhtara lilimami walmamumi an yadhkura Allah ba'da al-insirafi min as-salah, na amechagua al-Imamu Shafi'i ya kwamba imamu na maamuma wamtaje Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza sala, wayukhfiyani dhikra, na wafiche zile dhikri zile ziwe siri siri, wazifiche. Illa an yakuna imaman, isipokuwa atapokuwa mtu imamu, Yajibu an yutaallama minhu, ambaye anapasa watu wajifunze kwake. Watu hawajui nini cha kusema, ikiwa ataficha pale, watu watajiuliza huyo anasema nini, watakuwa wamekaa tu bure pale ikiwa hawajui, sawa eh? Kwa hiyo pale atadhihirisha ili kwamba watu wapate kujua tayari. Hiyo ndio maana tunaona kwamba baadhi ya misikiti inatanabahisha subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ndio kwa kutegemea haya madhhabu ya al-Imam Ash-Shafi'i, sawa. Kwa maana isipokuwa atapokuwa imamu ambaye anapaswa watu wajifunze kutoka kwake, basi atafanya hivyo. Kwa hiyo fayajharu hatta yara annahu qad tuallima minhu thumma yusir. Kwa hiyo atadhihirisha mpaka atakapoona kwamba tayari watu wameshajifunza, basi pale sasa atakuwa analeta zile dhikri kwa siri, sawa eh? Atakuwa analeta kwa siri. Fa inna Allah azza wa jalla yaqul, kwani hakika Allah azza wa jalla anasema katika suratul Isra ya 110, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, yani na wala usidhihirishe sala yako na wala usiifiche sana lakini iwe kati na kati ya hapo. Yani wallahu ta'ala a'lam ad-du'a, yani kinachokusudiwa hapa ni dua, yani usidhihirishe dua yako na wala usiifiche, kwa sababu as-sala inakuja kwa maana ya ad-du'a. Yani na wala usidhihirishe dua yako na wala usiifiche sana. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila, lakini tafuta baina ya hapo njia ambayo utayoipita tayari eh? Wala tajhar yani wala tarfa, usinyanyue. Wala tukhafit yani hatta la tusmia nafsak, yani usifiche mpaka hata ile nafsi yako ikawa haisikii kile unachokisema. Kwa hiyo hiyo ipo katika Al-Umm, kitabu cha Al-Umm. Akasema Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, katika wanazuoni wakubwa wa madhhab Ash-Shafi'i, anasema ittafaqa Ash-Shafi'i wal ashabu rahimahumullahu ta'ala, kwamba wamekubaliana Al-Imamu Shafi'i na wale wafuasi wake, rehma za Allah ziwe juu yao, ala annahu yustahabbu dhikru llahi ta'ala ba'da salam, kwamba inasuniwa kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kutoa salamu. Wa yustahabbu dhalika lilimami walma'mumi walmunfarid warrajuli walmar'ati walmusafiri wa ghairihi, na inasuniwa hayo kwa imamu, maamuma na anayeswali peke yake, na mwanamme na mwanamke na msafiri na wengineo. Wa amma ma'tadahu nnas, anasema na ama yale waliyoyazoea watu, au kathirun minhum, au wengi wao, min takhsisi duai limami bisalati subhi wal asr, katika kuhusisha dua ya imamu ikawa inaombwa katika sala mbili tu za asubuhi na sala ya alasiri tu peke yake Yani kulikuwa na kipindi hicho watu walikuwa wakiomba dua zile baada ya alfajiri na baada ya alasiri tu peke yake, kwa kuwa hakuna sunna ya baadia baadaye tayari eh? Kwa hiyo anasema hayo aliyowazoea watu, fala asla lahu, hayana asili hayo, isiwe hivyo tu inahusishwa swala hizo mbili. Anasema waliqailin an yaqul, na msemaji anaweza akasema nafyuhu litakhsisi fi hadhaini alwaqtaini, kwamba kanusha kwake uhusishaji katika nyakati hizi mbili, yadullu ala jawazi duai fi jamii salawat, kwamba inajuzu kuomba dua katika swala zote, sawa eh? Sasa Al-Imamu Nawawi akasema kwamba yundabu dhikru wad-du'a aqiba kulli salatin wa yusirru bihi, kwamba inasuniwa kuleta dhikri na dua mwisho wa kila sala na akazifanya siri. Fa idha kana imaman, anapokuwa imamu sasa, yuridu an yuallimahum, anataka kuwafundisha watu, jahara, atadhihirisha. Fa idha taallamu asarra, sasa watapojua atafanya siri, sawa eh? Watapojua tena Itakuwa ni siri. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba sababu ya kuweza kudhihirisha ni kuwafundisha watu, sawa eh? Ni kuwafundisha watu. Kwa hiyo ikiwa haja ya kufundisha ipo kama walivyoona wanazuoni, basi tutafanya. Kama tunaona kwamba watu wameshajua, basi ni aula kuficha. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hadithi hii bado inaendelea na mafunzo, sawa eh? Lakini muda wetu kwa leo tayari umeshatuacha mkono. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea nayo katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakuja kuelezea suala hili la kudhihirisha dhikri insha Allah baada ya sala. Kuna hadithi ambazo zimepokewa zimeonesha kwamba kudhihirisha dhikri baada ya sala ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutakuja kuziona hizo na tutakuja kuangalia pia maelezo ya wanawazuoni katika hayo. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote. Assalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم يا حليم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.